Kutoka eNewz, story inamhusu Frida Amani, Queen Fifi, umeona yeye mtangazaji wa kipindi cha The Cruise ya East Africa Radio, amefanya collab na King Kaka. Sasa story ambazo zilikuwa mtaani baada ya hiyo single kutoka ni kwamba huenda kuna kitu fulani hivi kinaendelea, yani mapenzi fulani, kwamba sound lilipita pale na nini, so mdada ikabidi alegeze michongo iende and all that. Frida amesema kwamba alikuwa akimtafuta King Kaka first time, lakini hakufanikiwa kufanya naye collab. Imekuwa ni kitu kikubwa kinoma ambacho kimemfungulia pia milango nje ya Tanzania, inamaanisha nchini Kenya. That's Frida Amani kupitia eNewz.
Staki shida ni shida kwao ku keep up. Is hip hop. Niko na ego flani sick, let me brag about it. I do it bigger, I ain't cheap, you should know about it.
Watu wanasema oh, King Kaka kaona hips hilo. Tabia yake tunaijua.
Mnajua tabia yake hivi.
Watu wanamchukulia kama player fulani hivi.
King Kaka kaoa.
Ehe. Lakini ana ule uplayer ambao unaonekana.
Na ameoa yule kaka wa watu, mume wa watu.
Connection ilikuwaje?
Najuana na management yake. A friend of mine anaitwa Kevin Provoke ni part of the management ya King Kaka. So amenikutanisha na watu wengi, wakina Steph Capella, wakina Ecstatic ambao tayari nishafanya nao kazi na wanafanya kazi kwa karibu na King Kaka. So ndio maana imetokea ilivyotokea.
The first day unakutana na King Kaka hivi, yani ndo mnakaa mna discuss. Nini ulikuwa katika hali gani?
Nilikuwa kwenye shangwe kubwa kwa sababu mara ya mwisho nilivyoenda Nairobi nilikuwa namhitaji King Kaka kwa sababu ya ngoma yangu moja. Nikamtafuta nini, sema alikuwa tight, shindo alikuwa ameenda Marekani, akaniambia nitarudi na nini, so sikukutana naye. So next baadaye ndo nakuja kukutana naye kwenye ngoma yake ameniita.
Alikuita mwenyewe?
Yes.
Kwa connection hiyo rafiki yako.
Kwa connection ya rafiki yangu akanitumia ngoma, ingiza verse yako humu ndani, nikaenda, walikuja kunipokea, nimefika airport, so kulikuwa kuna love kubwa sana. Shout out to King Kaka.
Alipenda sauti, muonekano, shape hiyo, jinsi unavyorap, au alipenda
Jamani, nimefikia kuwa na shepu. Hamna. No, I think talent yangu the way na rap, mimi naamini mimi ni moja ya marapa wakali sana kwa kutokea East Africa.
nini? Hajakutaka ni
Hapana, hapana. Unataka niseme?
Nilipomaliza
Tumemaliza tu kazi.
alikulipa?
Of course, tumemaliza kazi nikapandishwa ndege nikarudi Dar es Salaam.
Mengine hajaendelea.
Hajatokea mengine.
Kuna clip zako zilikuwa zinazunguka sana baada ya ule wimbo kutoka.
Yes.
Ulivyoziona wewe kama Frida Amani, ulijisikiaje?
Kiukweli nikwambie kitu, nadhani nimepata love kubwa sana sasa hivi. Yaani kwanza kufanya kazi na King Kaka imenifungulia sana Nairobi. Mara ya kwanza kabisa kati nimeachia nyimbo ya kwanza Jibebe, nilienda kutafuta nafasi kule, umeelewa? So haikuwa na reaction ambayo ninao sasa hivi. Media zote ambazo nilikuwa naenda kuhangaika nazo kipindi kile, sasa hivi imekuwa rahisi tu, wananitafuta uko wapi na nini. People walizani bado niko Nairobi, lakini nilishoot tu nikarudi. Yaani nimekaa Nairobi in one day. Kwa hiyo reaction ni kubwa, sio tu Tanzania. Nilishangaa kwenye Tanzania watu ilivyokuwa imetrend ile video, lakini also kule ilikuwa ina trend kinoma.
Hii ni rap without borders, I'm the queen, take a note, the first rule, I'm a fly, come chopo, hip hop ya tizine vusha border. I'd like to holler at you haters at the top, staki shida ni shida kwao ku keep up.